Zanzibar Finest Feitoto ambaye hivi sasa ana msukosuko pamoja na klabu ya Yanga kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, na ameweza kupeleka mashauri mawili pale TFF na kutupiliwa mbali. Sasa hii leo ameweza kuandika waraka mrefu zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Feisal kupitia Instagram ameandika, ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi ni kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimetumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao umekuwa kimya na waoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri ya uwezavyo ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu na kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa Tanzania pamoja na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipia kwa lipa namba ambayo akaiweka pale ni 5406394 ambayo itasoma Feisal Salum hapo pichani, au kwa namba hii ya simu ya Tigo Pesa ambayo ni 0679 128899 nayo itasoma Feisal Salum Abdalla. Naomba unichangie. Kisha akaweka hashtag za Zanzibar Finest, mcheza kwao hutunzwa. Hii imekuja mara baada ya TFF kutupilia shauri lake kwa mara ya pili na kuendelea na msimamo ule ule wa kusema kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga na anaendelea kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Feisal Salum amekiomba kwenda mbele baada ya TFF kushindwa kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga? Sasa ameamua kwenda kwenye mahakama hii ya kimichezo ambayo ni CAS, kuweza kufungua tena kesi huko ili kuendelea na kile ambacho yeye anakitaka kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Young Africans. Unaweza kuweka maoni yako hapo chini kuhusiana na habari hii. Hii ni Vimba, ambapo Vimba Media tunapatikana hivyo kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo moja tu la Vimba Media. Kama bado hujatufuata, tufuate hivi sasa ili usipitwe na kila habari ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa.